Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara ya Septemba 26, 2022, na leo hii utakuwa nami Ana Hangwa. Karibu. Kampuni ya Japani Tobacco Incorporation imeahidi kununua kilo milioni 30 za tumbaku kutoka kwa wakulima wa Tanzania katika msimu ujao wa kilimo. Tupate taarifa zaidi.
Ahadi hiyo imetolewa na Rais na Mtendaji Mkuu wa JTI Masami Terabatake mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyetembelea ofisi zao ili kuhakikishia utekelezaji wa mazungumzo yaliyofanyika wakati wa mkutano wa TICAD 8 jijini Tunis Agosti mwaka huu. Akizungumza baada ya kikao hicho, Waziri Mkuu amesema uamuzi wa kampuni hiyo kuongeza kiwango cha ununuzi wa tumbaku utatoa ahueni kwa wakulima wa Tanzania ambao walikuwa hawana uhakika wa soko la zao hilo. Mazungumzo hayo yalihudhuriwa na mwenyekiti wa bodi ya JTI Mutso Lwai na meneja mkuu wa kampuni ya sigara Tanzania TCC Takashi Araki. Awali, Waziri Mkuu Majaliwa amefanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida wakati walipokutana kwenye kasri la kifalme ambalo hutumika kufanyia shughuli za kiserikali la Asaka jijini Tokyo. Waziri Mkuu yuko Japan akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mazishi ya Waziri Mkuu mstaafu wa nchi hiyo Shinzo Abe yanayotarajia kufanyika Jumanne Septemba 27. Tausi Idi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema chanjo ya saratani kwa wasichana wote wenye umri wa miaka 9 mpaka 14 itaanza kutolewa upya ili kuwakinga na ugonjwa huo, ambapo kwa mwaka 2020 pekee umeua zaidi ya watu 25,000 nchini. Abdillahi Juma na taarifa zaidi.
Waziri Ummy ametoa takwimu hizo jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa taarifa ya taasisi ya The Lancet Oncology ya hali ya ugonjwa wa saratani katika nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara kwa upande wa Afrika ya Mashariki.
Taarifa hii inagusa nchi 46, kwa hiyo wameona wamekubali mwaliko wetu wa kuja kuzindua taarifa hii kwa nchi za Afrika Mashariki, katika nchi yetu ya Tanzania. Na kubwa katika hii taarifa imeonyesha kwamba mzigo wa saratani unazidi kukua kwa kiasi kikubwa katika nchi zetu. Tusipochukua hatua, tunaweza pia kupata vifo takribani milioni 1 kwa mwaka ifikapo mwaka 2030.
Aidha, Waziri Ummy Mwalimu amesema chanjo ya saratani kwa wasichana kati ya umri wa miaka 9 hadi 14 itaanza kutolewa upya ili kuwakinga na ugonjwa wa saratani unaoendelea kuenea hapa nchini.
Lakini saratani pia ya mlango wa kizazi tunaweza tukaidhibiti endapo pia tutatoa chanjo ya kuwakinga wasichana na saratani ya mlango wa kizazi. Chanjo hii tulizindua mwaka 2019, tukarudi chini kwa sababu ya hisia, tetesi na maneno kwamba labda inaweza ikawafanya wasichana wasije kuzaa, lakini tunao ushahidi wa kisayansi. Tumetoa hiyo chanjo wakati ilipoanza kwa majaribio, na kuna hao wasichana waliopewa wamezaa. Kwa hiyo haihusiani kabisa na masuala ya kuzuia wasichana kuzaa.
Waziri Ummy amesema serikali imeiomba jumuiya ya kimataifa kushiriki katika mapambano ya ugonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwa ni miongoni mwa hatua ambazo zimechukuliwa kukabiliana na ugonjwa huo.
Lakini pia kuna masuala ya kuboresha tiba pamoja na huduma za tiba shufaa na kutengeneza pia kuwa na wataalamu wazuri wa kuweza kutoa huduma bora za saratani. Lakini pia wamependekeza katika masuala ya kuwekeza kwenye tafiti na ubunifu, na nyingine ni katika masuala ya telehealth.
Abdillahi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James amekemea vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa watoto vinavyofanywa na wazazi pamoja na walezi, ikiwemo kuwapiga watoto bila sababu za msingi badala ya kuzungumza nao pale wanapokosea. Sofia Malaki na taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James wakati akizungumza na wazazi na walezi katika ufunguzi wa chumba cha darasa jipya la wanafunzi wa awali lililojengwa katika shule ya msingi Kiluvya kwa ufadhili wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Ukode, na kuahidi kulivalia njuga swala hilo ili iwe fundisho kwa jamii.
Sio adhabu ya kumkomoa mtoto wako. Unamwagia maji ya maharage anaungua, alafu inakuwaje? Akishakuwa mlemavu wa ngozi, wewe unapata nini? Anachukua kipande kimoja cha nyama, unamvunja mkono, anakuwa mlemavu wa mkono. Kisha wewe unapata nini? Amekula kiporo cha mdogo wake, unamkata kidole.
Adhabu hii inafanana na thamani ya mchele uliopika ubwabwa kwa ajili ya kiporo. Ni adhabu ambazo ni za ukatili mkubwa sana unafanyika katika jamii yetu. Lakini mtoto anachelewa nyumbani, badala ya kumwambia madhara ya kuchelewa nyumbani na ukamwadhibu adhabu ambayo inafanana na kosa, unamwambia lala huko huko. Analala vibarazani, anakutana na vibaka msosi, anakutana na panyarodi, wana impress, wanamjengea ujasiri wa kulala mtaani siku 2, 3, 4, 5. Siku akirudi nyumbani hatakuwa yule wa mwanzo. Ni ukatili wa kijinga sana ambao unatusababisha tupoteze malezi bora ya watoto wetu na kutengeneza jamii ambayo haina mwelekeo kabisa. Na saa nyingine unamwambia hapa kwangu hauli, kama hali kwako akale wapi? Unatutengenezea jamii ya watoto wanaokwenda kuombaomba mitaani, wewe kwa hasira zako za siku moja. Na mnipigie makofi, nimewaambia ukweli. Tubadilishe hivi vitu. Kwa hiyo tunapozungumzia ukatili wa watoto, ni yale yote ambayo hayapendezi tunayowafanyia watoto wetu nyumbani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika hilo la Okode Joseph Jackson amesema lengo lao kubwa ni kushirikiana na serikali kuboresha sekta ya elimu pamoja na kujenga miundombinu ya madarasa.
Kwa miaka 4 shirika la Okode lilikuwa likifanya katika manispaa ya Ubungo na tumeweza kujenga vyumba vinne vya madarasa ya awali katika shule nne ambazo ni shule ya msingi Kibwegere, shule ya msingi Goba, shule ya msingi Maramba Mawili na leo tunakabidhi hapa shule ya msingi Kiluvya. Madarasa haya ni kwa ajili ya wanafunzi wa awali kwa kuwa tunaamini msingi wa elimu unaanzia katika hatua hii. Madarasa haya yamejengwa kwa kiwango stahiki kwa kushirikiana na uongozi wa shule na jamii pamoja na wainjinia wa manispaa ya Ubungo. Kwa ujumla madarasa yote manne yamegharimu shilingi za Kitanzania milioni 113,340,204. Thamani na tumeweka thamani za gharama ya jumla ya shilingi milioni 22,451,500 ambazo ni madawati 120, viti vya walimu 24, meza 12. Leo hii tunakabidhi madarasa darasa moja, madawati 30, viti 12 na meza 3 katika shule hii.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kiluvya Lea Asanga amebainisha kuwa ujenzi wa darasa hilo utakuwa ni mkombozi katika kuwasaidia wanafunzi wa awali waweze kusoma katika mazingira rafiki na wezeshi.
Taaluma. Shule yetu kwa upande wa taaluma iko vizuri sana. Kwa miaka mitatu mfululizo imefaulisha vizuri wanafunzi wa darasa la saba katika mtihani wa taifa. Mwaka 2019 ufaulu ulikuwa asilimia 95.5, mwaka 2020 ufaulu asilimia 91, na mwaka 2021 ufaulu ulipanda hadi asilimia 96.2. Tuna matarajio makubwa kwa mwaka huu ufaulu uwe asilimia 99. Kutokana na mafunzo ya Okode.
Shirika la Okode katika kipindi cha miaka 4 limefanikiwa kujenga madarasa 4 katika manispaa ya Ubungo ikiwemo shule ya msingi Kibwegere, Kiluvya, Malamba Mawili pamoja na Goba. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wajumbe wa Baraza la Biashara la Jumuiya ya Afrika Mashariki wametembelea bandari ya Dar es Salaam kwa lengo la kutafuta suluhu ya changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyabiashara kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaotumia bandari hiyo. Tupate taarifa zaidi. Wakizungumza kwenye ziara hiyo, wajumbe hao akiwemo mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Angelina Ngalula wameeleza changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyabiashara wanaotumia bandari hiyo.
Tuweze kukaa na kuona shida ziko wapi, kwa sababu shida zinaweza zikawa ziko kwenye taasisi zingine ndogo ndogo. Sisi huku TPA kwa sababu tunafanya kazi na nyinyi, tunaona hapana shida kabisa. Shida zinakuwa kwenye hizi sehemu zingine. Sasa kinahitaji mtu ambaye anaweza kuwa sasa anaweza kucoordinate hapo katikati, kunapotokea shida hapa, kunapotokea shida hapa. Mfano mteja anaposema anaona shida akija Dar es Salaam ile siri ile inaibiwa, sio shida huku bandarini, lakini kule kwake akiongea anaongea bandari, na akiongea bandari moja kwa moja mtu anaiona TPA. Kwa hiyo nafikiri hivi vitu vinahitaji coordinator hapa, kwa sababu ile reputation kule nje inakuwa inaonekana ni TPA, kumbe TPA umesafisha nyumba. Kuna
Akijibu hoja za wajumbe hao, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya bandari Mbossa Saidi ameweka wazi mikakati ya uboreshaji wa utendaji wa bandari hiyo ili kurahisisha usafirishaji wa mizigo kwa wateja wake wa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Then mzigo ndio unashushwa, lakini tunategemea kwanza kukijenga Januari kituo hicho kikubwa kabisa. Lakini pia Kwa meli nyingine tunategemea kuongeza ufanisi. Tunaongeza ufanisi kwa kushirikiana na waendesha bandari wengine ambao wana umahiri kabisa katika kufanya shughuli hizo wakiwa na vifaa vya kisasa kabisa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba meli hizi hazitumii muda mrefu kukaa nje kule ambapo inaitwa outer anchorage kwa neno la kibandari, kusubiri kuingia. Kwa hiyo tunategemea kwamba pia tutakuwa na ujenzi wa gati namba 12 mpaka 15. Maanake tutaongeza idadi ya gati kwa sababu meli zinapokuja ukiona zimekaa nje, kama hakuna matatizo mengine basi ambayo ya kibiashara ambayo meli hizo nazo, na maana limitation ni miundombinu, na hiyo tunaenda kuimarisha zaidi.
Bandari ya Dar es Salaam kwa muda sasa imekuwa lango la uingizaji na utoaji wa mizigo kwenda nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati. Hivyo uboreshaji wa miundombinu ya bandari hiyo unatarajiwa kuboresha maradufu uwezo wa bandari na hivyo kuongeza mapato na kukuza uchumi wa Tanzania na nchi nyingine za ukanda wa Afrika Mashariki. Ana Hangwa, Mlimani TV. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeandaa kongamano la fursa na ushirikiano, biashara na uwekezaji katika sekta ya TEHAMA litakalofanyika Oktoba 18 na 19 Lubumbashi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia nchini Kongo. Dorcas Msele na taarifa zaidi.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema dhumuni la kongamano hilo ni kutoa fursa kwa wafanyabiashara wa sekta ya TEHAMA kujitangaza na kukuza biashara nje ya mipaka ya Tanzania na kuimarisha ushirikiano wa kibiashara kati ya DRC Congo na Tanzania.
Tunataka tushirikiane nao, tuone namna ambavyo wao watakuja kwetu na sisi tutakwenda kwao, tufanye biashara kwa pamoja. Lakini la nne, kwa makampuni changa haya, startups zitaweza kuonyesha ubunifu waliofanya na zitaweza kutafuta fursa na kueneza bunifu hizo nchini Kongo. Tunataka tuwafungulie njia pamoja na kazi nzuri wanaoifanya hapa, tuwafungulie njia ya kwenda duniani, na tumeamua tuanze na Kongo. Tutakwenda nao wale wenye bunifu mbalimbali wakatangaze bunifu zao, waone fursa mbalimbali ambazo wanaweza wakazifanya nchini Kongo. Tumeamua tu export huu ujuzi wao ili tusaidie.
Aidha, Waziri Nape ameeleza dhumuni la serikali la kukamilisha uunganishwaji wa mkongo wa taifa wa mawasiliano kwa kuiunganisha DRC Congo katika mkongo huo ili kuwapatia huduma ya internet.
Na sasa tunataka tuwaunganishe na DRC iwe ni nchi ya 8, tuwape hii huduma ya internet. Na hii ni kwa sababu ya hali yetu ya kijiografia, lakini na mahusiano yetu mazuri na hizi nchi ambazo zinatuzunguka. Imefanyika kazi kubwa kwenye uwekezaji wa TEHAMA na ndio maana tunaweza kuwahudumia nchi 7 na sasa tunakwenda na nchi ya 8, na tukadhani kwamba pamoja na kuwahudumia kwa kuwapa internet services hizi vizuri, tukawahudumia pia kwa kuwapa mifumo, kwa kusaidia kubadilishana na kufanya biashara ya mifumo ili kuongeza ushiriki wetu.
Naye kaimu balozi wa DRC Congo nchini Tanzania Kanupangi Yambayamba Gilbert amekaribisha ushirikiano kati ya DRC Congo na Tanzania.
Tanzania has decided to open this forum in Lubumbashi for communication. And as you know, Lubumbashi is the second big town of DRC. And the forum will be welcome. For the moment, I can just thank you. Thank you very much.
Dorcas Msele, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Tafiti na bunifu mbalimbali zinazofanywa na wataalamu wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA zimeanza kuzaa matunda, ambapo chuo hicho kimeanza kufanya majaribio ya majani ya malisho kwa nchi zenye changamoto ya malisho ya mifugo. Taarifa ya Happiness Mremi kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Tafiti hizo zilizochukua miaka zaidi ya 20 zimeanza kuonesha matunda, ambapo nchi mbalimbali ikiwemo Uganda zitafaidika na malisho hayo. Hata hivyo, mhadhiri mwandamizi na mtafiti wa nyasi za malisho Dr. Eli Ligate anasema lengo ni kuhakikisha wanafikia nchi nyingi zaidi za Afrika ambazo zina changamoto ya malisho ya mifugo. Balozi wa Uganda nchini Tanzania Fred Mwesigye amefika katika chuo cha SUA ili kujifunza teknolojia ya majani yaliyoboreshwa aina ya Juncao na kueleza jinsi yatakavyowasaidia, huku mhadhiri mwandamizi na mtafiti wa sayansi za malisho Dr. Eli Ligate akieleza mipango yao juu ya teknolojia hiyo.
Aina ya nyasi ambazo sisi tunazipigia upatu ni muhimu kwao kwa sababu zitakuwa ni msaada sana hasa kulisha wanyama ambao wanafugwa ndani kwa maana ya zero grazing. Na niseme kwamba tumefika sasa Uganda, tunatamani kufika na nchi zingine za jirani ambako mahitaji ya teknolojia hii yatahitajika. Na kwa sababu tuna mahusiano pia ya kimataifa na taasisi zingine za nje kama vile Chuo Kikuu cha Kilimo na Mifugo kilichoko nchini China, basi tunajivunia kwamba mahusiano yetu sio tu ndani ya Afrika Mashariki lakini pia yapo mpaka huko duniani.
Kuona mambo ya grass ya Juncao grass, lakini wakati nilifika hapa tena nikaona mambo mengine ya mchango mkubwa wa nchi ya Tanzania chini ya uongozi wa Baba wa Taifa Julius Mwalimu Nyerere ambao walichanga kukomboa nchi za Afrika. Maana yake nimeua ndege mbili na jiwe moja. I've killed two birds with one stone. I have seen the grass, which was my main purpose, but I have also seen, reignited my memories of the African liberation by the people of the United Republic of Tanzania under the leadership of Baba wa Taifa Julius Mwalimu Nyerere.
Aidha, mkuu wa idara ya sayansi na viumbe hai Dr. Beda Mwang'onde anaeleza kuwa majani hayo yatakuwa suluhisho la tatizo la malisho la muda mrefu kwa nchi za Afrika.
Hii teknolojia ya Juncao, majani ya Juncao ambayo ni majani ya Napier ambayo yameboreshwa sana kwa zaidi ya miaka 20, ni jibu la matatizo ya chakula cha wanyama.
Kutoka Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baraza la Habari Tanzania MCT limeandaa mkutano wa usambazaji wa taarifa zinazohusiana na mashauri mbalimbali katika mahakama za hapa nchini na kwenye ukanda wa Afrika Mashariki yanayohusiana na uhuru wa kujieleza. Catherine Masaba na taarifa zaidi.
Katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania MCT Kajubi Mukajanga amesema usambazaji wa taarifa za mashauri hayo unalenga kuongeza wigo kwa wapigania haki za vyombo vya habari, ambapo ameeleza kwamba licha ya mashauri hayo kusikilizwa, mengi bado hayajatekelezwa kwa sababu ya mfumo wa sheria.
Swala la utekelezaji wa maamuzi ya mahakama, tuwe na utaratibu ambao utafanya maamuzi ya mahakama yaweze kutekelezwa, yaweze kuheshimiwa. La sivyo ni kuwakatisha tamaa wananchi. Maanake wananchi wanakwenda mahakamani wakiwa wanaamini kwamba ni chombo ambacho kitawapa haki, na kikishatoa haki, haki hii itaheshimiwa na kila mtu. Sasa si picha nzuri kwamba serikali yetu au yoyote yule aonekane kwamba yeye anaweza akadharau tu maamuzi ya mahakama, hakati rufaa, hafanyi nini, anadharau tu, anakaa kimya. Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Lakini tatizo ni kwamba hatuna utaratibu ambao unaweza kutumika kuifanya serikali itekeleze maamuzi pale inapokuwa imeshindwa.
Naye mwenyekiti wa kamati ya maadili ya MCT Jaji mstaafu Mahakama Kuu Robert Makaramba ameshauri MCT iandike tafsiri ya mashauri hayo kwa lugha ya Kiswahili na kugawa nakala kwa vyombo vya habari na waandishi binafsi.
Kwa hiyo wananchi wengi taomba labda baada ya hapa Baraza la Habari liweze kuandika hizo tafsiri yake kwa Kiswahili, na nyie kama waandishi wa habari mnaweza mkatoa makala kwenye vyombo vyenu ili wananchi waweze kujua uhuru huu wa habari na vyombo vya habari una maana gani kwao. Na kama mtakavyojua, mtu akikunyima haki ya kutoa maoni yako, huna namna yoyote ya kuweza kupata maendeleo. Kwa hiyo ni haki ya msingi kabisa, na huwa haizingatiwi sana kwa sababu ya aina za sheria ambazo tumejiwekea sisi wenyewe, ambazo nyingi zinaonekana kama zinaminya huu uhuru wa habari.
Lakini uhuru huu umegawanyika sehemu mbili. Moja ni kwa watu binafsi ambayo ni haki yao, lakini vile ni kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo vyombo vya habari kama mlivyoona vinaweza vikafungiwa kulingana na sheria zetu kwa kukiuka maadili fulani fulani katika uandishi wa habari.
Na wadau wa habari Neville Meena ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa Jukwaa la Wahariri Tanzania na mwanasheria Fulgence Massawe wameshauri kuwekwa kwa utaratibu wa kushughulikia makosa ya kitaaluma yanayofanywa na wanahabari.
Yangu ni kwamba kosa linapofanyika, hayo makosa yanashughulikiwa kwa utaratibu gani? Sasa kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo nayo ina matatizo yake mengi tu, inaifanya habari kuwa taaluma. Kwa hiyo makosa ya kitaaluma hayashughulikiwi kwa kufungia vyombo vinavyotekeleza taaluma husika.
Yaani hakuna huo mfumo wa utekelezaji, haipo kabisa. Kwa hiyo ni kuendelea tu kufanya uchechemuzi na ushawishi kwa serikali. Na kwa bahati nzuri kwa serikali ya awamu ya sita wamekuwa wanaongea vitu vingi vizuri tu kuhusu uhuru wa habari, na tumeona vitu ambavyo vimefanyika hapa katikati, lakini pia tumeona wadau wanasikilizwa kwenye kuboresha sheria, kwa mfano hii ya huduma ya habari. Lakini bado hatujaona mwisho wa siku kwamba haya maamuzi yanatekelezwa na mwisho wa siku tunafika mwisho, ili tujue kweli uhuru wa habari unalindwa na ni timilifu kwa mujibu wa ibara ya 18 ya katiba yetu.
Catherine Masaba, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Kamanda mkuu wa usalama barabarani nchini Tanzania Wilbrod Mutafungwa amekutana na wamiliki wa mabasi kujadili juu ya kuboresha ufungaji wa vidhibiti mwendo. Taarifa ya Glory Mbwilo inafafanua zaidi.
Baada ya wamiliki wa mabasi kupewa muda wa kufunga vidhibiti mwendo katika mabasi, hii leo kamanda wa usalama barabarani nchini Tanzania Mutafungwa amekutana na wadau wa usalama barabarani na kusikiliza maoni yao juu ya mwenendo wa ufungaji wa mfumo huo wa vidhibiti mwendo, ambapo wamiliki wa mabasi wameomba vidhibiti mwendo, yani speed governor, kufungwa katika VTC, mfungo wa Vehicle Tracking System, kwani ukitengenezwa uwezo inaweza kudhibiti mwendo.
Kufunga speed governor na VTS, hizo mfumo yote itasaidia, lakini sio yote. Kwa punguza ajali inahitaji kuboresha vitu nyingi, kama msimamizi ya sheria ya barabarani na madereva namna ya kuendesha gari na miliki namna ya kusimamia, yote inaweza kupunguza ajali.
Hakuna mtu ambaye anabishana au ana hoja kinzani kuhusu speed governor. Kilichopo tu hapa ni namna gani hii speed governor inayozungumzwa chini ya sheria ya usalama barabarani itakuwa compatible na VTS inayozungumzwa chini ya sheria ya LATRA. Je, vitafungwa vyote viwili au kimoja kitammeza mwenzie kwa kufanyiwa upgrading kiweze kufanya kazi zote mbili, na ni kwa gharama ya nani? Kama vinaenda vyote viwili, ni mmiliki analipia vyote au inakuwaje? Kwa hiyo kama alivyosema Mbazi, kulikuwa na kikao kilikaa na wakatoa mapendekezo kwamba hii kitu ifanyike, na akahusishwa TBS ili kutoa viwango ambavyo moja vitatusaidia kwenye soko la ndani hapa kwa yale magari ambayo bado hayana speed governor na yameshaingia nchini, kwamba tunaposema ukafunga speed governor kwenye gari yako ufunge ya viwango hivi. Lakini pili ni kwa yale magari ambayo yanaagizwa nje, kwamba unapoagiza gari let's say Higer au Yutong au Zhongtong au wapi au Scania, unamtumia kabisa na specification za speed governor inatakiwa kufungwa kwenye gari zinazoenda kutumika Tanzania.
Mamlaka ya udhibiti wa usafiri barabarani LATRA wameeleza namna zoezi hilo linalotarajiwa kuisha mwezi Septemba tarehe 30 kuwa linaendelea vizuri.
Na kimsingi tunaelekea mwisho wa majadiliano yetu, lakini tumekubaliana kwamba mfumo wa kuratibu mwendo wa mabasi VTS ina uwezo wa kufanya kazi kama speed governor ikiongeza uwezo. Kwa sasa hivi tunakoelekea sasa ni kuangalia jinsi ya kuongeza uwezo wa VTS iweze kufanya kazi ya kudhibiti mwendo wa basi, kwamba ikifika spidi ambayo imewekwa kama ni 80 kwa saa, basi gari isiendelee kuongeza mwendo, alafu baadaye kupungua endelee kama kawaida. Kwa hiyo huo ndio msimamo ambao so far tumekubaliana na wadau wote, kuanzia madereva, wasafirishaji na sisi kama serikali ndio Ndio wenye ajenda kwamba ifike mahali huu mwendo udhibitiwe moja kwa moja, kwa sababu alivyo sasa hivi VTS inakwambia kwamba sehemu fulani dereva akakimbia ndio fulani, japo ina alarm, mtu anasikia kwamba ikifika ukomo wa mwendo unapata message hiyo kwa sauti, lakini bado madereva wanakuwa na kaidi. Kwa hiyo njia nyingine ya kuwalazimisha sasa wasikaidi.
Aidha, Mutafungwa amesema kuwa amepokea maoni ya wadau hao na kuwa atayafanyia kazi ili kuendelea kupunguza ajali za barabarani.
Katika kikao chetu cha leo, yako makampuni ya mabasi ambayo yamekwisha tekeleza agizo hilo kupitia kwa wauzaji wa haya mabasi. Yanakuja yamefungwa spidi ya kilomita 80 kwa saa. Utekelezaji upo, lakini tumekaa na kuwasikiliza pia wamiliki ambao wamekuwa na mawazo kwamba katika kuboresha jambo hili, ufungaji huo wa speed governor unaweza ukaboreshwa zaidi ukaenda katika swala zima la VTS. Yaani kwa sababu tayari kuna mfumo wa VTS ambao unatambulika kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu, kwamba pengine kwenye mfumo huo huo uwekwe mfumo mwingine wa kidhibiti mwendo. Kwa hiyo inafanya kazi ya kudhibiti mwendo, wakati huo huo ifanye kazi ya kuangalia mwenendo wa lile basi barabarani, ambayo ni mawazo mazuri katika hali ya kuboresha, kwa sababu na wao lengo lao ni kuhakikisha kwamba mabasi hayaendi mwendo ambao ni kinyume na sheria za usalama barabarani. Sasa yale mawazo yao sisi tutayakusanya kwa pamoja tuweze kuyafikisha serikalini, yani kwa maana ya kuyafikisha kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tamati ya habari za kimataifa, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo. Shukrani mtazamaji wa Mlimani TV kwa kuendelea kuwa nasi katika Dunia Duara, na sasa tuangazie habari za michezo. Everton imeamua kumuuza kiungo wa kati Brazil Allan kwa klabu ya Al Wahda ya Abu Dhabi. Justin Kosani na habari hizo kwa kina.
Makubaliano hayo ya kushangaza yalitangazwa Jumapili usiku kufuatia kushuka kiwango kwa mchezaji huyo kutokana na upendeleo katika uwanja wa Goodison Park. Allan aliwasili kutoka Napoli msimu wa joto 2020 kwa uhamisho wa karibu pauni milioni 25 kama mmoja wa usajili wa kocha wa zamani Carlo Ancelotti. Allan alikuwa mtu muhimu katika timu ya Ancelotti Everton akicheza mechi ya 57 kwa Toffees, lakini jukumu lake likabadilika sana kufuatia uteuzi wa Frank Lampard kuchukua nafasi ya Muitaliano huyo alipoondoka Goodison Park na kuchukua usukani wa Real Madrid. Allan amesaini mkataba miaka miwili na Al Wahda ambaye alitumia mtandao wa Twitter kutangaza mkataba huo akiweka picha ya Allan akiwa na vifaa vya klabu hiyo. Na kocha wa timu ya taifa ya Uingereza Gareth Southgate amemtaja Ivan Toney na kumwacha beki wa Liverpool Trent Alexander-Arnold katika kikosi chake kitakachomenyana na Ujerumani Jumatatu usiku huu. Wachezaji watano wanapaswa kuachwa nje ya kikosi cha wachezaji 23 wa mechi ya ligi ya mataifa katika uwanja wa Wembley. Watano hao ni beki wa Liverpool Alexander-Arnold pamoja na Fikayo Tomori, Jarrod Bowen, James Ward-Prowse na Jack Grealish ambaye amesimamishwa. Alexander-Arnold hakuingia uwanjani katika kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Italia, ikimaanisha kwamba hatakuwa amecheza sehemu yoyote katika mapumziko ya kimataifa. Vivyo hivyo kwa mshambuliaji wa West Ham Bowen, kiungo wakati wa Southampton Ward-Prowse na beki wa AC Milan Tomori ambao wote hawakutumika Ijumaa hii. Grealish aliingia uwanjani kwa dakika 19 za mwisho dhidi ya Italia baada ya kuchukua nafasi ya Bukayo Saka ambaye alicheza beki wa kushoto, lakini akachukua nafasi ambayo inamuondoa kwenye uwanja wa Wembley Jumatatu usiku huu. Na mchezaji wa kimataifa wa Ubelgiji Romelu Lukaku amesema hana mpango wa kurejea katika klabu yake ya zamani ya Chelsea atakapokamilisha mkopo wake wa msimu mzima ndani ya klabu ya Inter Milan ya Italia. Klabu hiyo ya Italia inatarajiwa kuongeza muda wa mkataba wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 ambaye ametoka katika klabu hiyo ya nchini Uingereza. Ikumbukwe Romelu Lukaku alijiunga na klabu ya Chelsea akitokea katika klabu hiyo hiyo ya Inter Milan, lakini hakuwa na msimu mzuri katika klabu hiyo. Lukaku alimaliza msimu 2021-2022 na Chelsea akiwa amecheza michezo 26 tu na kufanikiwa kufunga magoli 8 tu. Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkusanyiko wa habari za michezo unatufikisha tamati ya Dunia Duara kwa leo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kuletea habari hizi, mimi ni Anna Hangwa, asante, naendelea kutazama vipindi vinavyoendelea.